Haya, baada ya mapumziko ya weekend tumerejea tena kuweza kukuhabarisha na kukujuza ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutawala na kufika, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho ambapo Young Africans watacheza dhidi ya Pyramids Football Club kutokea pale nchini Misri. Sasa kumekuwa na kila mtu amekuwa na maoni yake juu ya maamuzi ambayo Young Africans waliweza kuyafanya kwa ajili ya kuweza kubadilisha uwanja na kutokutumia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na badala yake mechi imehamishiwa ama itapigwa katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Miongoni mwa wachezaji amefunguka kuhusiana na Yanga kubadili uwanja kisa Waarabu na mchezo huu ambao utachezwa siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans inapata matokeo ya ushindi ama matokeo yoyote ambayo yatawapeleka kwenye hatua ya makundi. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kumkaribisha pia rafiki yako na mtu wa karibu yako mkajuzana 1 2 3 weekend ilivyokuwa, lakini huku ukiendelea kufuatia taarifa zetu taratibu na kwa ukaribu zaidi. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Young Africans kubadilisha uwanja ambao wangeuchezea kwenye mchezo wao dhidi ya Pyramids Football Club, na baadhi ya watu wanasema kwamba wamewakwepa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wangejitokeza kwa ajili ya kuweza kuwasupport Pyramids, ndio maana wameamua kuweza kupeleka mchezo huo kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Ni mawazo huru tu ambayo mtu yote anaweza kuzungumza, lakini aliyewahi kuwa mchezaji wa Yanga Ali Mayai Tembele amewapongeza mabosi wa klabu hiyo kwa kuhamishia mechi hiyo ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids Football Club kutoka katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam na kuupeleka mchezo huo kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Ali Mayai ametoa pongezi hizo kufuatia taarifa za Yanga ambazo zilitolewa wiki iliyopita, nazungumzia siku ya Ijumaa, na idara ya habari ndani ya klabu hiyo kuwa mechi hiyo ya kimataifa haitachezewa tena katika uwanja wa Taifa kama ilivyokuwa imeelekezwa. Mayai anasema kwamba maamuzi hayo yataongeza morali na hamasa kubwa kwa Young Africans kupitia mashabiki wengi tofauti na Dar es Salaam, lakini pia ameeleza kuwa pindi Yanga atakapocheza katika dimba la Taifa kwa miaka miwili hivi ya karibuni, hamasa ya mashabiki kujitokeza kwa wingi imekuwa ndogo tofauti na watani zao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club, mabingwa wa nchi ambao wamekuwa wakitumia faida ya uwanja huo wa nyumbani. Amenukuliwa akisema kwamba ni jambo zuri kwa sababu kuna uwezekano Yanga ikapata mashabiki wengi zaidi tofauti na uwanja wa Taifa ambao umekuwa haupati watu wengi kwa miaka ya hivi karibuni. Uzuri wa kanda ya Ziwa ni kuwa idadi ya mashabiki kutoka Shinyanga, Mwanza kwenyewe na hata Mara wanaweza kusafiri kwenda Kirumba sababu ni mbali na eneo la tukio. Amesikika ama amenukuliwa akizungumza Ali Mayai Tembele. Sasa aidha pia kwa upande mwingine, striker wa zamani ambaye pia ameshawahi kung'ara na kuweka rekodi kwenye kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Hamisi Josley Tambwe ambaye amesema kwamba kubadili uwanja si sababu ya kufanya vizuri, bali aliyepanga ndiye anaweza kupata matokeo, kwa maana kwamba aliyejipanga zaidi kwenye kuweza kukabiliana basi huenda akaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Anasema kubadili uwanja ni mbinu tu za mchezo, kama hujajipanga vizuri utapoteza, na ukijiandaa vyema utapata matokeo. Kikubwa Yanga wajipange vizuri na maana kila timu inataka kushinda. Maamuzi ya kubadili uwanja hata kama utajaza watu wengi hayawezi kusaidia kupata ushindi zaidi ya kujiandaa kama timu, amesikika akizungumza Hamisi Tambwe. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake ya tofauti kuelekea kwenye mchezo huo ama kuelekea kwenye siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10, na taratibu zinakwenda vizuri ama taratibu zinaendelea vizuri kwa ajili ya Young Africans kujipanga kuelekea kwenye mchezo huo na baadhi ya mechi za kirafiki ambazo watazicheza. Ratiba Na taarifa mbalimbali zote nitahakikisha na kuletea hapa kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinaendelea. Wacha nikupe uwanja mpana sasa kuweza kuniambia maoni yako kwenye hiki ambacho kimefanyiwa maamuzi hatujazungumza toka juma lililopita kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa zetu mbalimbali. Hii ambayo Yanga wameamua kuweza kukifanya na kuhamisha mchezo kuupeleka katika uwanja wa CCM Kirumba iko vipi ama imekaaje kwa upande wako? Unaweza kuniandikia maoni yako. Hakikisha kwamba unazingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Asante na endelea kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Unaweza kujiunga kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele. Taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Wakati mwema.